Uimbaji uendelee.
Yes, yes. Oh, msifu Bwana. Msifu Bwana. Msifu Bwana. Msifu Bwana. Aminue Bwana. Amindie Bwana.
Amen. Tukiwa tumetulia, nitauliza yule aliyeandaliwa kumtoa Beatrice Pius aolewe na kaka Lauliani Christian, atuambie majina yake na mahusiano yake yeye na bibi harusi. Karibu wewe uliandaliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Nazareth Chatila. Naitwa Nazareth Chatila, ni kaka wa Beatrice Pius Chatila. Kwa niaba ya familia na mtoa Beatrice Pius Chatila aolewe na Lauliani Christian Kahunga.
Makofi kwa Yesu. Lauliani, sasa nenda mpaka binti alipo.
Wa kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu. Kusifiwa, wa kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu. Wewe wastahili heshima, utukufu na nguvu, ni wewe tu, Mungu mwenye nguvu. Kusifiwa, kuabudiwa, wewe tu, Mungu wa ni wewe tu Bwana. Ni wewe tu Bwana. Hakuna kama wewe Baba. Ni wewe tu Yahweh. Wastahili heshima na nguvu Baba. Ni wewe tu Yahweh. Ni wewe tu Baba. Ni wewe tu Yahweh. Music choir. Ongeza shangwe, shangwe, shangwe kwa Yesu.
Bwana umemsaidia. Umwema wewe, umwema Yesu, umwema, mioyo inashuhudia umwema, jinsi ulivyo mwema, umwema Bwana, umwema wewe, umwema wewe, umwema wewe, umwema wewe, umwema Bwana, umwema. Haleluya! Yesu tunakushangilia wewe, pokea sifa na utukufu. Vigelegele kwa Yesu. Yesu, chu, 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 chu. Yesu, tunakufurahia wewe Yesu kwa jinsi ulivyo mema. Bwana, si, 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 si. Hallelujah! Hey! Ay, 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 ay. Pokea sifa Yesu. Hey! Ah! Shangilia Yesu.
Amen. Makofi mengi kwa Yesu. Amen. Wengine wote tukae, maharusi waendelee kusimama. Na usiwe na haraka kutoka mpaka tu niongezee sauti hapa. We mwenye husikia hapa sipati sauti. Pige Yesu makofi mazuri, mazuri, makofi mazuri kabisa. Wazazi wa bwana harusi wakae pale, wazazi wa bibi harusi wakae pale. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tumeshahubiriwa na makamu askofu mkuu. Sasa tunaingia moja kwa moja kufunga ndoa hii takatifu. Biblia inasema kila mmoja atulie wakati huu. Biblia inasema kitabu cha Mwanzo 2:18, Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Jina la Bwana ibarikiwe. Maandiko yametimia leo kwa maharusi hawa wa leo. Mpigie Yesu makofi mazuri. Bwana Lauliani Christian amelitimiza andiko sawa sawa na maandiko matakatifu. Dada Beatrice Pius ametimiza maandiko matakatifu. Andiko limetimia kwenye maisha yao kwamba si vema mtu huyu awe peke yake. Jina la Bwana ibarikiwe. Na kwa sababu hiyo sasa niulize, kuna mtu yoyote katikati yetu ambaye anaweka kizuizi hii harusi leo isifungwe? Kama yupo, nyosha mkono juu. Kama yupo, nyosha mkono juu. Naona hayupo, mpigie Yesu makofi mazuri. Nitauliza maharusi, ndugu Lauliani Christian, tuambie kama kuna kizuizi usiunganishwe leo na dada Beatrice Pius, utuambie. Na kama hakuna kizuizi, sema mchungaji,
Mchungaji,
sina kizuizi chochote
sina kizuizi chochote nisiunganishwe leo kwenye ndoa hii takatifu
nisiunganishwe leo kwenye ndoa hii takatifu na dada Beatrice Pius.
na dada Beatrice Pius.
Pigie Yesu makofi kwa ajili ya bwana harusi. Dada Beatrice, tuambie kama kuna kizuizi chochote ama kama hakipo, sema mchungaji,
Mchungaji,
sina kizuizi chochote
sina kizuizi chochote
nisiunganishwe leo kwenye ndoa hii takatifu na kaka Lauliani Christian.
nisiunganishwe leo kwenye ndoa takatifu na kaka Lauliani Christian.
Mpigie dada Beatrice makofi mazuri. Wanapendeza wapendezi? Wanapendeza. Sasa watakatifu, watu wa Mungu, ndoa ni taasisi kubwa. Mwanzilishi ni Mungu mwenyewe. Na kwa sababu hiyo basi, kwa matetemeko makubwa mbele za Bwana, tunapaswa kuogopa tunapofika katika mazingira haya ya watu kuingia kwenye ndoa takatifu. Na taasisi hii inapaswa kuheshimiwa sana. Na hivyo tunapokwenda kufungisha ndoa hii, kila mmoja afahamu kwamba mabadiliko makubwa ya vijana wetu yanakwenda kutokea kuanzia leo, na tuanze kufurahi pamoja nao. Kama umenielewa, mpigie Yesu makofi na wanawake vigelegele. Nitamwomba bwana harusi sasa ageuke pole pole. Ndugu Lauliani Christian, geuka pole pole umtazame dada Beatrice Pius. Mwangalie vizuri, geuka tu kwa madaha. Mpigie makofi wakati anageuka. Dada Beatrice, sasa nakuruhusu na wewe ugeuke pole pole, umtazame umpendaye. Pole pole. Safi sana. Naye mpigie makofi wakati anageuka. Ndio kumekucha hivyo. Mwambie jirani yako ndio kumekucha hivyo. Hebu apigie makofi wote sasa. Wanatazamana. Bado wakiwa wanatazamana, wapigie makofi mazuri. Nimuombe bwana harusi ukate hatua zile ndogo, sio zile za Wachaga kubwa kubwa za kupima mashamba, ndogo tu za kuelekea kwa yule umpendaye, ndogo sana, ili ukaifunue ile shera, ututhibitishie kwamba ndio yeye mwenyewe au mtu mwingine. Pole pole tu. Mpigie makofi wakati anasogea pole pole. Alafu anajifanya kama vile hayupo wakati yupo. Pole pole tena. Sasa nakuruhusu ifunue hiyo shera sasa, ili utuambie ndio yeye mwenyewe au ni mwingine. Unajua kufungua shera ni tukio kubwa kubwa sana la baraka, alafu linatokea mara moja tu. Makofi mengi mengi kwa Yesu. Safi. Sasa tuambie ndugu Lauliani, ndiye dada mwenyewe Beatrice au umebadilishiwa? Kama ndiye, sema mchungaji,
Mchungaji,
nikimtazama usoni
nikimtazama usoni
na mashavu yote
naona mashavu yote na masikio,
na masikio, naona ndiye yeye mwenyewe,
naona ndio yeye mwenyewe,
naona hasijabadilishiwa.
naona sijabadilishiwa.
Mpigie Yesu makofi mazuri kwa ajili yake. Aha. Sasa ndugu Lauliani Christian, fanya kazi yako sasa. Pale kuna ya uchumba iko pale, inakuja nyingine sasa zinakuwa double double hapa. Hii ni neema pekee. Hebu mpigie makofi tena. Kama uko hapa ya kwako inakuja, mwambie jirani yako kama hujawa na ndoa ya kwako inakuja. Amwambie kwa sauti, mwambie ya kwako inakuja. Pigie Yesu makofi mazuri. Sasa ndugu Lauliani, unajitengenezea makengeza sasa. Maana unatakiwa uangalie kidole na wakati huo huo unaangalia mashavu ya mdada kwa wakati mmoja. Sasa lazima utengeze makengeza.
Naamini tumeelewana. Sasa peleka mkono wako pale. Sema, mpenzi dada Beatrice Pius. Sema tena, mpenzi dada Beatrice Pius.
Mpenzi dada Beatrice Pius,
Leo moyo wangu umejaa furaha sana.
leo moyo wangu umejaa furaha sana,
Tukio ambalo halijawahi kutokea,
tukio ambalo halijawahi kutokea,
kumvika mdada pete ya harusi.
kumvika mdada pete ya harusi.
Najisikia vizuri ninapokuvika pete hii, na pete hii iwe ishara ya upendo, upendo wa kudumu kati yangu mimi na wewe.
Najisikia vizuri napomvika pete hii, na pete hii iwe ishara ya upendo, upendo wa kudumu kati yangu mimi na wewe.
Naomba uipokee katika jina Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Naomba uipokee katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Haya ndio maisha haya. Mpigie makofi dada Beatrice. Haya ndio maisha haya. Simama. Rafiki yangu umeanza kunyenyekewa sasa. Umeanza kunyenyekewa rafiki yangu. Sasa dada Beatrice, kule chumbani usipotezage hiyo. Wenzako wamepoteza, wewe usipoteze kule chumbani. Hebu mpigie makofi, asipoteze. Asipoteze. I say, akipoteza unakuja kuniambia mchungaji kashapoteza, ili nimuhuishe. Hebu mpigie tena makofi, asipoteze hii. Nyosha mkono wako juu. Kazi yako sasa dada Beatrice. Sasa dada Beatrice, nawe kanuni ile ya kutengeneza makengeza, unatakiwa angalie kidole, wakati huo huo shavu. Alafu mume wako pua lake limekaa vizuri kama la kizungu. Tazama vizuri ile pua hilo. Yuko nyezi mnamuona pua ilivyokaa vizuri. Hebu mpigie makofi. Sasa muangalie uso wake, kipaji, pua, wakati una kidole. Sema kwa sauti, mpenzi kaka Lauliani Christian,
Mpenzi kaka Lauliani Christian,
leo moyo wangu umejaa furaha.
leo moyo wangu umejaa furaha.
Ni mara yangu ya kwanza na wala haijawahi kutokea
Ni mara yangu ya kwanza, wala haijawahi kutokea,
kumvika mkaka pete ya harusi.
kumvika mkaka pete ya harusi.
Tukio hili ni kubwa na la baraka sana.
Tukio hili ni kubwa na la baraka sana.
Mpenzi kaka Lauliani Christian,
Mpenzi kaka Lauliani Christian, ipokee pete hii
ipokee pete hii iwe alama ya upendo,
iwe alama ya upendo, upendo wa kudumu kati yangu mimi na wewe siku zote za maisha yetu.
upendo wa kudumu kati yangu mimi na wewe siku zote za maisha yetu. Ninakuvika sasa pete hii katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ninakuvika sasa pete hii katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Anazidi kuchochea viwango hivi vya unyenyekevu. Hebu mpigie makofi double double, triple triple. Safi sana. Wanapendeza wapendezi? Sasa wapigie makofi wote. Wewe bibi harusi, hebu nyanyua ile mkono ambao una pete ule, wapendezeshe kwa wanga si unaona hiyo? Pigie makofi, pigie makofi. Safi sana. Kaka Lauliani, hebu wanaume waliokaa kule ambao ndevu zimeota, wamenyoa mara saba hawachumbii, hebu nyanyua kule wapendezeshe, ufufue mioyo yao. Unaona hiyo? Safi sana. Sasa